Not going to be well with him. He will not finish well. Hallelujah. The people who try to fight the church, those who stopped the registration of churches in 2014, most of them are suffering from cancer today. We'll give him a second term. But his board will face a lot of turbulence and he might not finish it. We can come together as a church of Christ in Kenya. Even 2027, he will not see it.
Waswahili walisema kwamba ukiyastaajabu ya Musa huenda basi ukayaona ya Firauni. Ni maneno na semi zake mhubiri na kasisi au mwanzilishi wa kanisa la Christ Chosen Generation Ministries lililoko hapa jijini Nairobi. Namzungumzia Matthew Israel. Matthew Israel anafahamika kwa kutoa funuo zake na tabiri zake mbalimbali. Kwa mfano kipindi kile cha mwaka uliopita Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu alipoiaga dunia ni mojawapo ya wahubiri ambao walikuwa wametabiri kifo chake. Sasa si hayo alituleta hapa. Kulingana na Matthew Israel, anasema kwamba ameonyeshwa maono na Mwenyezi Muumba kwamba huenda Rais William Samoei Ruto hatofika 2027. Ni semi zake, lakini what is the role of the church? As we know, one of the roles of the church is political accountability, conflict resolutions, moral guidance and social justice. Manabii katika enzi zile, the likes of Amos, Nehemiah, Jeremiah, Moses walitumika sana kueneza ujumbe, kutoa tahadhari kwa jamii, na hivyo hivyo leo hii manabii hawa wamekuwa wakitokea na kutoa tabiri mbalimbali. Sasa kabla nikuchezee kanda hiyo ya video ya mhubiri Matthew Israel, kulingana na jinsi anavyozungumza, jinsi Mwenyezi Mungu alimuonyesha maono katika ndoto, ngeomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Let's watch this video.
I want to address the president of the nation, and this has to do with the church bill. You've heard me complaining a lot and telling people they have to produce evidence, because there's a bill that has already been ascended, and it's a bill that any fake miracles, fake testimony is going to attract 5 years in jail or 5 million fine. Hallelujah. So somebody can use it as a way to bring you down if you don't have tangible evidence. And we are living in a wicked world. Even one of us, one of our members can be used, can be told, go and testify, and then we shall go to arrest them. We shall say you are falsifying your testimony. Hallelujah. That's why beginning next Sunday, if you are having a testimony to do with healing, or you purchase something, whatever, you have to come with evidence so that we will not find ourselves in trouble, okay? It's for our own ministry and your own. So there's a lot that is happening nowadays. People don't no longer fear God. Anybody can be used. And in a prophetic church like this, we are really monitored, and people are fighting a lot. So I want to address the president that one thing you must understand, that the church prayed him to leadership, and the same church has sustained him. Even with a lot of ups and downs, as a church you have remained vigilant, and you have really prayed for the leadership of the presidency and the nation at large. So I just want to address him that if he's not going to look into these bills, he must understand that it is not going to be well with him. He will not finish well. Hallelujah. The people who try to fight the church, those who stopped the registration of churches in 2014, most of them are suffering from cancer today. They might not remember, but God will always punish you. Hallelujah. God will always punish you. So I want to tell him, as I prophesied, God will give him a second term. But his boat will face a lot of turbulence, and he might not finish it. Hallelujah. The second term might come, but it will be with a lot of sorrow, a lot of dispute. And if he's not careful, God might take it away from him just because he's fighting his church. He may be having advisors around him who are advising him, but he must know that he's coming from the church.
His leadership did not come from advisors. His leadership came from the church. The same church that prayed him in can pray him out. Hallelujah. I believe if we can come together as a church of Christ in Kenya, even 2027, you will not see it. If we can come together as a church, if we can unite, hallelujah. So he has to be careful with this bill. I'm speaking as a prophet and I'm just sending out a warning that Jesus is the head of the church. He said, "Let the wheat and tares grow together. I myself in the last day, I will separate the wheat from tares. Then I will say, gather to me the tares. Let us put them to the hellfire, and they will burn there forever." You cannot fight a church, or you cannot try to separate evil from good in the church. When the disciples asked him, he said, by trying to separate the wheat from the tares, you end up pulling together the wheat and tares. So let them grow together. At the last day, I myself will separate them. Hallelujah. That's why he has to leave the issue of the church to God. We have been praying for him, but he's now going abroad. You can be a good leader, but if you are surrounded by wicked men, you will turn out to be wicked. Hallelujah. If you are a child of God and your advisors are devil worshippers, what do you expect? Do you think they are going to advise you of the things of God, or they will advise you destruction? I think I've been speaking about the issue of advisors for too long now, and we have got to a point that wrong decisions are still being made by the same president.
Well, Rais William Samoei Ruto before 2022 general elections alitumia sana majukwaa ya au madhabahu ya kanisa kuuza sera zake, kuonyesha manifesto yake, na kiukweli viongozi wengi wa dini, si Pentecostal, si zile dini ambazo unazijua hapa nchini Kenya, walimkubali, wakasema tumepata kiongozi mcha Mungu ambaye huenda akabadilisha dira, akabadilisha mwonekano, akabadilisha tasnia ya nchi yetu tukufu ya Kenya. Lakini guess what? Baada ya yeye kuingia uongozini, baada ya yeye kuweka Biblia chini, yale mambo aliyoyazungumza, zile sera alizoambia watu, mama mboga, bodaboda, hustlers, wote walioahidiwa kazi, walioahidiwa kwamba uchumi wa Kenya utafufuliwa, mambo yalianza kuwa segemnege. Hapo ndipo tuliona bei za bidhaa muhimu, mafuta, chumvi, sukari, kila kitu kilipanda. Now he went contrary against what he had promised the church. Now the church, kanisa likaanza kuwa against him because he never delivered what he had said. Manabii mara nyingi wamezungumza. Nakumbuka Ezekiel Odero akimtahadhari kwamba ewe Rais William Samoei Ruto, leo hii ya watu wako wamekuimbia hasla hasla, lakini usipowapa kile ambacho wanataka watakukujia wewe. Maneno yale hayakumaliza muda. During the 2024 finance bill uliona maandamano yalichacha hapa humu nchini Kenya, maandamano ambayo hajawahi kushuhudiwa tangu jadi. Kwa hiyo mhubiri au nabii huyu Matthew Israel, kuna kitu anajaribu kuzungumza, kuna ujumbe anajaribu kueneza au kupitisha. Hii ikuwe kama onyo, hii ikuwe kama funzo. Ndio, siku zote haufai kumwombea mtu mabaya, haufai kumtakia mtu mambo ambayo huenda yani mambo mabaya, kwa mfano kifo, vitu kama hivyo, kwa sababu hapa duniani kila mtu ako na siku yake. Hata mimi kuna siku nitaondoka, wewe kuna siku utaondoka. Kwa hiyo tupo katika mwendo, hakuna mtu ataishi milele, so we should wish others well, but Always take caution on what you are being told. Kwa hiyo ni wakati mwema, Rais William Samoei Ruto, najua tunaingia uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027 na ni vitu vingi ambavyo huenda vikashuhudiwa. Sasa hivi Kenya, joto la kisiasa limezidi kupanda. This is the right time we as Kenyans we need to pray for our country. Ndio, Ruto ni mcha Mungu, alisema yeye ni kiongozi ambaye ameweka dini mbele, lakini vile vitendo ambavyo vinaonekana kwa serikali haviambatani na ucha Mungu, haviambatani na vile vitu ambavyo yeye alitu promise. Maybe if he wins for the second term anaweza kudeliver vitu ambavyo alituahidi. Labda walivyosema walipata kwamba akiba ilikuwa haina kitu, ndo wameanza kujenga nchi. Now Matthew Israel has sent a great warning. Matthew Israel amesema hawa viongozi, kuna baadhi ya viongozi walio funga makanisa 2014 leo hii wanaugua magonjwa ya kansa. Sijui alikuwa anazungumzia nani. Hii inaonyesha jinsi Mungu aligubikwa na huzuni, Mungu aligubikwa na majonzi na akaamua kuwaadhibu hawa viongozi na akaamua kuwaadhibu wale wote waliohusika moja kwa moja katika kufunga baadhi za makanisa hapa nchini Kenya. So we need to take this prophecy seriously and we also need to pray for our country Kenya. Kipindi hiki tunaingia uchaguzi mkuu, mambo mengi yatasemwa, mambo mengi yatafanywa, mirengo itaibuka, siasa zitapigwa, lakini jiulize, je, wewe kama mwananchi wa kawaida upo salama? Hali yako iko vipi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajaribu kuviangazia, na kikubwa zaidi tuwe na uchaguzi wa amani, kwa sababu tumeona majirani zetu kule Tanzania hali ilikuwa tete kabisa, hali ilikuwa ya vurumai, watu waliuliwa, watu walitekwa nyara, lakini tusije tukaombe mambo ambayo yalitokea 2007 2008 election violence yakafanyika hapa nchini Kenya ama yakajirudia kwa mara ya pili. Uchaguzi ni tunaupenda na wacha Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu rais, azidi kumpa mawazo mema, azidi kumpa akili ambayo itawezesha kuiongoza taifa letu la Kenya kipindi ambapo tunaingia uchaguzi mkuu. Hiyo ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea matukio mengine zaidi siku mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.